Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo? Mheshimiwa Meja.
Meja, ni jambo lipi ambalo linakufanya wewe uwe ndo mgombeaji mzuri kabisa ambaye unaweza ukapatiwa kura na mkaaji wa Nyikani?
Sababu wameona kazi zangu mzuri ambazo nimefanya, na ambao kielelezo kabisa kuhusu hiyo ni kwamba umeona yale mawe nimerushiwa, na mti ambayo hauna mazao hamna haja ya kurushia mawe. Hata vijana na watoto hawaendi.
Track record ya kwanza ako nayo, wakati nzige zilivamia nchi yetu, alipewa hela za kwenda kufanya namna gani? Hela za kwenda kudeal na nzige, rapid response ya nzige. Hizo pesa mheshimiwa aliweza kuzitumia kwa njia zake. Hakuna vile serikali itatoa bilioni 2 kwenda kupigana na nzige, na hiyo pesa action, the real action ni kupatia vijana matawi na kusimama kwa mipaka ya kaunti na kuanza kupiga nzige na matawi.
I intend within the first year of being in power to cut down on academic calendar. Seems as if the pool attendant hafanyi kazi yake. Hii maji imekuwa na chafu sana.
I think hii mambo imetusukuma hata mtu anasahau mambo zingine, lakini nitajaribu kuongea na wao at least mambo kama hizi.
Inaonekana hata chlorine bado hajaweka.
Nita make sure kila kitu itakuwa sawa.
Please do, please do.
I think hizi mambo zimenishika sana, hata sikumbuki mambo zingine zinanipita hivyo.
Sababu watu wakikuja hapa
Yeah.
kuburudika, wakikuta, angalia sehemu zile bado zingine hazijafanyiwa nini.
Kweli, ni kweli wameiachilia sana.
Uchafu imejaa kwa hii swimming pool. Imejaa kwa hii swimming pool.
Eh,
Yes. Sasa okay. Kuna program zetu ambazo zile tulikuwa tunafuatilia.
Oh yes, nakumbuka.
Na nikuulize, umeongea na wale wasichana?
Oh, kila kitu iko sawa, mambo yote iko set.
Najua I'm expecting them.
Wanakuja, wanakuja, wanakuja.
Kwanza ni saa ngapi sasa?
Si tulikuwa tumesema saa 9?
Saa 9. Okay.
I think wako kwa njia, watafika anytime, watafika anytime.
Just about. Just about. Na I hope hawatakuwa kama Maafrika wale wanachelewa. Najua Africans ni wabaya na kuchelewa. Very well. Very well.
Zile nini tuliamua hii mambo ya ile container yetu ile.
Ile container yetu.
Hizi mali za hizi vitu zenye.
Hiyo ndio moja ya yale tulikuwa tukutane tujadilie. Tunajadiliana ya kwamba strategy zetu zitakaa under kuwa ni siri yetu.
Naelewa hiyo mambo lazima ikue chini ya maji.
And I'm sure before even we discuss about the snakes, umeongea na hawa wasichana
Wote wako nimewaweka ready, kila kitu iko sawa, hakuna kila mtu anajua kazi yake.
na ukawa prepare, kwa sababu hatuwezi taka watu wana mdomo.
Si ndio unaona hizi kazi saa zingine zinanipita juu nimekuwa busy na hii mambo kabisa.
Okay.
Nimekuwa nikishughulikia kila kitu.
Sasa hii ya nyoka ninataka tufanye hivi. That is our chief strategy.
Yeah.
We are going to get as many numbers za watu wale close to us, tunajua wale wanafanya kampuni zetu kule wine and spirit, wale wanafanya zile zingine za mafuta mija oil.
Hata kuna vijana wengine nimepanga hao wanashinda tu kwa pombe hao hawawezi.
Hawa hatutawapea hawa kwa sababu is a very delicate assignment. Unajua tunataka nini, David? Tunataka hizo nyoka zigawiwe watu kwa kundi la watu kama 5 5 5 every polling station.
Ni kweli.
Wakati Watu wanakwenda kupiga kura kule kwa opponent wetu, wanaangusha nyoka, alafu wanashout, wanaanza kusema nyoka nyoka.
Eh, eh,
Sasa ndio wale wengine waanze kutoroka.
itakuwa
Wakitoroka hapa, wale wengine nao wenye kona ile ingine
wana vote.
wakwetu wanavote. Ni kweli wakwetu wanavote, lakini kwenye hiyo polling station zikianguka tano pande hii, tano pande hii, zirushwe na vijana watoroke, au ambao tunawaweka kwa station, si unaona watu wataanza kutoroka, na wamama hawawezi piga kura kamwe.
Eh, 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 kila mahali. Ah, wamama wanaogopa nyoka sana. Hiyo nayo.
Na zile nyoka tunazo, si uliona ni container mbili full, hizo zitatosha area zote za nini
Eh, kabisa. Ah, hizo mahali kuna potential, yani tunaona kuna potential hivi.
main opposition.
Tunatengeneza huko.
Very well, very well, very well, very well.
I think hiyo itakuwa sawa hapo, tutakuwa tumewaweza. Wamama wenye wanaogopa nyoka. Sidhani kuna mtu atasimama hapo.
Na saa hiyo hao wenye tutatumia hata kama ni wetu, ndio waweze kufanya hiyo kazi mzuri.
Eh.
Tutachemsha chai na uweke hii kitu inaitwa namna gani? Mnaita inaitwa ibangi.
Oh, bangi.
Ibangi.
Oh, ndio wakimaliza.
Ikishemshwa na bangi ndio waweze kufanya hiyo kazi bila huruma, waweze kufuruga wamama huku wote, waweze kufuruga wamama.
Eh. Tutawatengeneza kila kitu itakuwa sawa.
Yes. Na sasa na hii kitu si niliacha inamalizika. David, angalia, ni kama mlifunga site. Kwa nini?
Sijamanage kushughulika huku. Si unaona hii mambo yetu imekuwa mingi sana sana sana.
Wow, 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 wow.
Ndio sijaweza kushughulika.
Ina
Sasa hata nilikuwa naomba aje. Juu mimi ninajua hii kiti tunachukua. Tukimalizana na hii mambo, sasa tutaweza kushughulika. Hapa hata ndio utasherehekea ni mbio mbio overnight. Ikuwe 24 hours wamalize. Lakini wacha tumalize hii.
Lakini
Mimi hata nilikuwa naona hapa ndio tutacelebratea. Wakati tukishinda hivi one week kabla ya announce na nini, nikuwe nimeshughulikia.
a very good idea. A very good idea.
Juu saa hizi mambo nimeshikana huku na huku, nimeshindwa kunini kushughulika.
Okay.
But
Wale wa timu yetu wa kampeni wote tutakuja hapa. Itatoshea. Unajua tuna timu kubwa sana.
Kabisa kabisa. Hapa ndio utasherehekea. Wakati tu tukimaliza hivi ndashughulikia yote, kila kitu itakuwa sawa.
Very well, David.
Home stretch finally.
Yeah.
The rough campaigns, sleepless nights, stolen manifestos. Eh?
Another one.
Yeah. But
Finally, thank God.
me just want to, unajua zingine wanasema mnatiana moyo.
Mm.
I just want to encourage you.
Yeah.
Forget about what the opinion polls are saying.
Mm.
Usitishike, no, unless you be overconfident.
Yeah.
Yes. Unajua wanacheza nazo, eh?
Mm.
Meja akiwalipa wanamfavor.
Mm.
When you don't pay them, they don't favor us. But there's no problem. Things on the ground are different.
Ah, they are.
And just talking about things on the ground,
Mm.
umepata list ya all polling stations? Because yeah, we had instructed the secretary a clear na accounts, eh?
Zote niko nazo.
They make sure that all the agents wamekuwa facilitated.
Mm. Yeah.
Last time they had it rough, no?
Mm. Mm.
Maji, snacks, some energizers were kwa ground. They make sure they're all facilitated.
Mm. That one is settled.
That one is settled. The secretary is working, he's finalizing on that, plus the campaign team.
Kabisa. Don't worry about it. Yeah.
Oh, wale watu wetu.
Unaona ile gate iko mwisho kabisa, kujeni tu hivyo straight. Okay, ndio wamefika, ndio hao sasa.
Yeah.
I think sasa unaweza waelezea kenye kimewaleta hapa.
Ladies, hamjambo.
Jambo.
Habari ya leo? Kazi iko aje?
Simba
Lakini we ni masomo. Nashukuru sana kwa sababu ya kuwa na nafasi ya kuja hapa.
Ni mimi nimetuma David aje awatafute, na najua amewaelezea yale ambayo ninayo nataka kutuongee pamoja. Kuna assignment ninaye, a do or die assignment, na hiyo assignment nataka kuwaomba kwa sababu sasa wakati umefika, ni lazima tupigane pamoja, ama niseme ni lazima tuogelee pamoja ama tuzame pamoja. Na nyinyi vile niwajua kwa kazi, I have known you Stella, kwa muda huo mfupi tumekuwa na wewe, nimeona vitu vipawa ndani yako. Number one, you are an intelligent lady, na unaonekana wewe ni mtu unaweza kuwa committed. Ukipatiwa assignment, you are hard working, and those are the people that I'm looking for. Hivi nimekutumia na nimeona vile unafanya kazi. You have a rare brain south of Sahara, na najua you are capable of doing this assignment. Ile kitu tunatakikana ni kujicommit kwake, ndio tujue sasa imefika wakati, this is do or die. Kama vile nilikuwa nawaambia, ni lazima tuogelee ama tuzame pamoja kwa hili jambo, kwa hili jambo. But I know you are good people and I trust you, you are trustworthy, you are reliable, you are dependable. Najua hii kazi mtafanya. Na tarehe 6 August ndio tunataka kupanga hii mambo yote today, na kutakuwa na issue ya ID. David, uliwaeleza vile nataka wafanye na ID?
Yes. Niliwaambia kuhusu, si mnakumbuka mambo niliwaambia na ID. So to make sure wenye tu tuliongea ikuwe namna hivyo. Nishawaelezea kuhusu ID.
Maelezea.
Na Helen, just maybe for your clarification, umepanga namna gani these elderly women kufika kwa polling station for sure?
Ah, hiyo najua tuko na wale vijana wa bodaboda and they have frontiered themselves and wamesema watakuwa wanaenda house to house kubeba hao wamama na wazee.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo hiyo hata hatuwezi ingilia.
Na wale hawaoni, wale wa nini, I think
Agents, that will be the work of the agents.
yeah, the agents, eh? Aha.
Na tumeambiwa wawe alert kwa sababu najua watu wa Meja.
You Aha. No, don't talk about Meja here now. Unajua Ellen, najua zingine tulikuwa hapa. We are talk no.
We cannot avoid.
No, huyo achana yeye, I know.
Those are things watu wa Meja unajua watakuwa hata wakijua ni wetu wanaweza kuwadanganya.
Yes.
Kwa hivyo nimewaambiwa wawe alert.
Oh yeah, that's okay. That's okay. That's okay.
That is the point. And that one is settled. They are all aware and they have said there is no problem. Yeah.
Good. Nini namna gani? Na what else? What else? There's something I also wanted to ask. Eh? Just it.
Cool down, cool down.
No, anxiety.
Things are okay. No.
Anxiety, anxiety, no.
Huyu mzee asikubabaisha hata vile unasema. Ati nisimtaje.
Unajua, let me tell you. Hata professor mwenyewe akiambiwa kesho ako na exam, anashtuka.
Anastuka.
And he's a professor. So this one, let me tell you, unakaa hivi unashtuka, unashtukia, unashtukia, utasema amesema Meja. Sema hey! Sema it's not Meja, it's me. Hey.
And then the Bible says, don't be anxious of anything. Cool down.
Yeah, I know, I know, I know. But it is well. So yeah, I was talking about our chief agent.
Agent.
We need to divide these duties among them.
Okay. True.
Moja iende na Stella na ile ingine iende na hivi.
Sawa sawa.
Mambo ya ID, tunakutuma ili ununue vitambulisho, and in a very intelligent way, kwa sababu tunataka ununue kutoka kwa hawa watu wote ambao wako huko, na sio ujulikane kisiri, na utumie uwerevu wako na ujanja wako ili uweze kuzipokea. Na sana sana hiyo kazi inafanyikaga usiku kule kwa chebini kule wanakunywa pombe. You need to brace yourself. Tutakupea vijana kama watano hardcores, wale watakusindikisha huko, ndio muingie kwa maghettos Mwende huko kwa Chebins, you make sure mmepata hizo, mmenunua hizo ID.
Vijana nitawampea. Vijana hawatakosa.
About five. Unajua wakiingia huko ghetto lazima awe guarded, wasiende wakutane na wale wengine huko wa upande ule mwingine.
Nitampea. Hao nitampea. Tukitoka hapa nitakuelezea, nitakupea hao vijana.
Stella, nasikia, but we assure you of security. Yes. And ukiweza kukuja na ID, there's a target number nimekuwekea. You earn a commission. Nitazicount hivi nijue kabisa. There will be a commission for that. Yes. Hivi ile kazi nataka ufanye a thorough job. A thorough job. Kwa sababu nataka uende kwa agents. Agent yule mkubwa, upenetrate yeye kabisa. We want to build inroads into the strategies za wale campaign team yao, agents uwe na wao. Unaelewa? Inamaanisha nini? Yule chief agent wa opposition, wa Mzalendo, precisely. So you had an encounter with them in that assignment. Na ulifanya. This is also doable. This is also
Akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo? Mheshimiwa Meja. Chief agent, we need to really empower him. He needs to have enough security, as you talked about Major.
Yeah.
I think I need to talk to them after this. Wacha niongeleshe wa just beef up, hata kama tuwatafutia private security.
Yeah.
Just take care of our guy.
We can't do that ourselves.
Yeah, we can. Private security we can. But unajua serikali hii
Let us not rely with the government.
inatuletea mambo mengi. Yes.
Let us look for that. That one, leave it to me.
You do that.
I'll do it.
That is okay.
Okay.
That is okay. I know Major is crafty.
He is, he is. We are aware of that.
Umeona after the debate, the opinion polls that came, we square this guy.
Hey.
Tulimsukuma kwa kona kabisa.
Even he was confused.
Yes.
He said nothing, actually.
Alafu unakuja kutuambia ati
And then, I was stranded. I was so confused. Kuna mambo alisema ati ni sisi tulisema. Na ni yeye alisema.
Sometimes when you don't know what to say, you confuse yourself. And that's exactly what he did. But we are almost there. We are going to do it.
Okay. That is good.
Ukishamnunua, hello, if you are able to get hold of him, the chief agent, utanunua hawa wengine polepole, utawa infiltrate. You infiltrate them and then you'll be able to corrupt them. Ili kwa polling station, every polling stations wanatuwepea kura za wazee, wale wazee, wamama wazee na wazee wazee. You get those kuras for us. Unaelewa? That is the assignment that I want to give you. And because it determines by fate, you two people, you are very crucial in this campaign and very important. This is a do or die matter. Right? I think that's what I have to say.
His party commission.
Wewe yako, hata yours is contractual. Yours is contractual.
Ukiwa na mheshimiwa usiwahi shtuka, mambo iko sawa.
Yours is contractual. Hii ikimaliza this period, the few days you'll be there, is like a contract. Tunapopata ushindi, na tena ujue hata tukipata.
Kila mtu anaenda nyumbani amefurahia. Yes.
David, tell them, tell them.
But I hope there is some down payment.
Hiyo inaitwa mobilization fee.
Okay.
Na hiyo mobilization fee, you will be adequately be mobilized. Take care, kwa sababu the opposition, they are very sly also. Jua hata hao wanataka kiti. Wavumba na udi. Si ndio? Yeah. Take care of yourself. Ukiingia huko kwa ghetto, you take care of yourself.
And I'm sure I have confidence you are able to do that.
Sawa sawa. Simu yangu iko on kila wakati. Nipigie tu simu. I think iko sawa.
Sasa kidogo. Kuna kazi ambayo hatujamalizia. Nataka tukitoka hapa saa hii tuelekee kule chini kwa sababu hamna muda.
Oh, ni kweli, ni kweli.
Time is against us.
Siku zimeenda sana.
Ndio tunaenda kuona driver. Ana assignment nampea. Habari ya Maxwell.
Nzuri.
Inafika hapa.
Very well.
Lori ndio hii.
Yes. Umeitengeneza?
Dereva wako wapi?
Yeah.
Umeitengeneza?
Service imefanyiwa. Si kila kitu umefanya?
Kila kitu iko sawa.
Iko na petrol. Na service ulifanya?
Service iko sawa.
So iko sawa kila kitu.
Iko sawa. Shida tu ni moja. Nini iko empty?
Nini?
Tank.
Empty aje?
Ya, sijapata kazi kwa muda mrefu sasa.
Kazi sikusumbue. Si saa hizi unaenda hata kwa mashule. Enda kwa mashule okota for free huko nini?
Anasema ni nini hajapata?
Ati ni kazi hana ya kupeleka nini huko. Yaani haina nini yoyote, hajapata kazi ili tupeleke ile nini huko.
Oh, okay. Okay, very well.
Ndio namuelezea.
Mumeongea na wao?
Ndio namuelezea hata anaweza enda kwa mashule. Aende achote for free.
Kijana, we require to be a first thinker. Si ndio? Umepatiwa hiyo kazi, umeambiwa ni kazi gani? Unaielewa? Hebu kuja hapa mbele yangu. Are you sure hiyo kazi utafanya vizuri?
Nitafanya vizuri sana.
Umeelezewa yote
Ndio, nimeelezwa kila kitu.
na hakuna mchezo wa hii kazi. Ukikosea kidogo hivi, eh? Ukikosea kidogo hivi utajua ni kwa nini dunia inageukaga mtu. Nataka upeleke hiyo kitu umeambiwa, hiyo kinyesi, si umeelewa? Hiyo unaendaga kuchukua, enda uchukue kwa shule ile yetu kule juu, Premix, si unaijua?
Ndio, nimeelewa. Ndio. Naelewa, naelewa.
Uende huko utakuta umefunguliwa, ujaze ujaze. Ukijaza kinyesi unaenda kupeleka wapi?
Peleka.
Unaenda kumwaga kwa uwanja ule stadium, sawa?
Ndio.
Usiku wote hiyo ndio kazi utafanya. Kinyesi iko ya kutosha, unaelewa?
Ndio.
Uwe ukipeleka huku na usipeleke kwa siwa mpaka asubuhi. Asubuhi ndio utapeleka kwa sewage, unaelewa?
Nakuelewa.
Nataka tuelewane kabisa.
Masaa ya saa 8 usiku.
Nakuelewa. Saa 8 usiku.
Masaa ya saa 8. Na najua pia umeelezewa maneno ya daraja.
Ndio.
Hiyo daraja tunataka uzing'oe zote, uziangushe chini, usipige na watu. Si umemprovide na watu wa mikono?
Si kuna wale vijana nilikwambia, wale vijana ukimalizia bado ndio watakusaidia, mtaenda na wao kwa kumwaga hii kitu.
Ndio,
Wale vijana wanne nilikwambia, mkitoka hapo sitakuwa masaa ya saa 10, make sure hiyo daraja iko chini.
Ndio.
No, add more, muongeze watu.
Ni sawa sawa. Wewe si
Muongeze watu kwa sababu by morning nataka hiyo daraja iwe imeanguka chini. Sawa?
ndakuongeza basi, mnaweza enda mkuu wa 8.
Sawa.
Sawa.
Sitakuwa sawa?
Sawa.
Is that okay with you?
Ikuwekwe chini.
Hiyo iko sawa sasa.
Sawa sawa. Umalize hiyo yote.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio mkubwa, sitakuangusha.
Na hii lori utakuwa ukienda naye saa hii.
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Saa hii.
Sawa sawa.
Okay, wewe enda upande lori utuache na huyu.
Shika.
Tuache na huyu.
Hiyo utaongea wale vijana unakumbuka venye nilikwambia?
Ndio.
Sawa sawa.
Very well.
Sawa, asante.
Haya. Maxwell.
Yes.
Sisi tumefanya kazi na wewe. You don't require supervision.
Yes.
You don't at all. Wewe uko karibu na mimi.
Yes, sir.
Na nakujua, you have been tested and proven. Kazi yako ni mzuri.
Yes.
Mara hii ni kuorganize watu kwa mikutano. Si ndio?
Yes.
Nilikutuma sindano.
Yes.
Nilitumana sindano. Ziko wapi? Zilinunuliwa.
Si nilikupea pesa ukanunua?
Eh, ziko siku mheshimiwa.
Ai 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 ai.
Ni nini?
Shindano.
David. What is this?
Maxwell bwana. Maxwell, nilikwambia sindano ama vitu za kushona.
Hii.
Maxwell, kwa nini unafanyia vitu zingine hivi?
Oh.
Wacha nikuulize.
Si nilisema sindano.
Wacha nikuulize. Kwa sababu ni msimu wa baridi unataka kuchonea nani fulana? Sisi hatuchonei mtu fulana. Sisi tunataka sindano ile ya nini Maxwell. Ile ya kuchona nini?
Ile sharp.
Magunia ile sharp inakaa hivi.
Oh, yeah.
Ukiweka hivi mtu anaruka. Yule mwingine anawekwa pande hii. Hii mikutano yao ya mwisho haitafanywa kwa opposition.
Yes.
Unaelewa?
Naelewa.
Na ni sindano mingi zinanunuliwa. David, nilipatiana enough money.
Maxwell, wachaga maneno.
Hizi sindano ama hizi ni sample peke yako ulikuwa
Shika na
Wacha tutatupa hizi tutanunua zingine.
unatuletea? Enda mununue ingine.
ununue zile sindano.
Mununue na uwe na grupu ya vijana.
Shika hata hii.
Thank you.
Uende
Unasikia?
Yes.
Uwe na grupu ya vijana kama 50. Sawa sawa?
hiyo wale vijana hapo utawapea pesa kidogo kidogo.
Sawa. Nitanunua.
Kama 50.
Nitanunua.
Unaelewa? Na
Naelewa.
Hizi vitu sasa hizi sasa
mtafanya namna gani?
Tupe 20 minutes.
Utafanya namna gani?
Mheshimiwa, kwa mkutano kile tutafanya, tutahakikisha hakuna mtu amepinga project zako, kwa sababu yoyote ataenda kuinuka, tutadunga shindano, tutashona mdomo.
Bas, very well. Umesikia? Mkae na wale wanajua, si unajua midomo kaya, mme-identify hao.
Yes, tunajua.
Mnakaa wawili wawili pande hii na sindano. Akienda kusema jambo tip tip, unaona? Mfuruge hiyo mkutano yote. And this is not a loving matter.
Tutafuruga. So,
It is a very serious matter. It's a very serious matter.
uko na vijana wangapi so far?
Tuko na 12.
Na hao vijana utakuwa nao.
12.
Yes.
Nitakuongezea wengine 8, nitamuongezea wakuwe 20. Ndio kila mahali wakuwe.
Because mkutano ya mheshimiwa inakuanga na watu.
Sawa, nitakuongezea vijana.
Very well. Nahitaji. Very well.
Sawa, nipigie jioni.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Take care.
Oh, yes.
Sawa sawa.
You are in charge, eh?
Yes.
You are in charge. Ni wewe uko na hiyo kazi. Sawa sawa. Fanya kazi nzuri. Yes. Kazi nzuri. Hey, Maxwell.
Yes.
Kuna jambo nimesahau.
Yes.
Na ni vizuri sikukuwa nimeenda. Nataka wale vijana watafanya kazi hiyo.
Yes.
Hakuna watu wanaweza fanya wakiwa sober. Hata hao wa kuexhaust. Hao wanafanya hiyo exhauster. Unaelewa?
Yes.
Na wale unatuma kwenda kubomoa daraja.
Yes.
Na wale utatumia kudunga watu masindano hiyo. Eh? Ununue bangi ya kutosha.
Yes.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nimekupatia express permission hata kama inatoka pesa ngapi.
Yes.
Umake sure wote wame. Kama hakuna mtu anavuta bangi, usimpee kazi.
Yes.
Kama hakunywi pombe, usimpee kazi.
Yes.
Mimi nataka hawa walevi. Hao ndio watatusaidia kwa hii kazi.
Yes.
Unaelewa?
Naelewa.
Unaelewa kabisa?
Naelewa mheshimiwa.
Na ni usiku muende huko kwa vijiji, mumwawepe wengine walewe kabisa, wasiamuke.
Yes. Wapige nduru kabisa.
Wasiamuke. Uchaguzi ukiwa ni wa kesho, walale wote.
Yes.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Please.
Yes.
Yeah.
Yes.
Sawa. Pahali tutapatana, hata hiyo pesa ya nini nitakuja nayo ya bangi.
Yes.
Sawa sawa. Jioni nitakupigia.
Sawa. Okay.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies, tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.